Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Simba la Masimba Diamond Platnumz akiwa huko Ufaransa. Ameweza kuposti hapa video akiwa studio na Simi msanii wa Nigeria pamoja na Fally Ipupa. Simi pamoja na Fally Ipupa Ufaransa huko, Diamond Platnumz yuko nao studio, ambako baada ya kuposti hii video bwana hakuandika chochote, lakini watu wakadai kwamba hii video ni jibu kwa Wakenya pamoja na Willy Paul wao, kwamba yeye Diamond Platnumz hana muda mchafu wa kuanza kujibishana jibishana na watu kama Willy Paul. Yeye muda wake anatupa kwenye kazi, muda wake anawekeza kwenye kazi. So tusomane kule kwenye digital platforms pamoja na matuzo. Huyu akaja akasema kwamba Simba another anthem resulting. Akasema pia kwamba another hit, kwa sababu kwamba Diamond wasanii tuna comment wapi au hapa hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba genius, kwa sababu kwamba top African artist, kwa sababu kwamba I see Simi Fally Ipupa away Simba you are the one. Yakasema pia kwamba Wakenya hii kitu itawaumiza sana, kwa sababu kwamba another one Platnumz WCB for life, Simba la Masimba, something big coming soon. Anasema kwamba greatness in the room. Huyu akaja akasema kwamba tena akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba Willy Paul msafi, njoo uchukue somo hapa umbwa wewe, kwa sababu kwamba safi sana umeritagi maana najiona kama linajiona kama lisanii likubwa, kumbe msanii wa mkoani tu. Tanzania wana catch feeling eh? Tanzania inaonekana hii kitu imewaumiza sana, binadamu wana roho mbaya sana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nchi nzima wataacha kushenyetana, wanakuja hapa, pointi kubwa English. Kwa sababu kwamba jamani wa Kenya wamefikia wapi na kwamba na kuunfollow, mbona hazipungui? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sababu kwamba perfect song, anasema kwamba penda wewe sana Diamond Platnumz. Kumbe Wakenya kulikuwa na kampeni ya kuunfollow. So huyu hapa anasema eti Wakenya wamefikia wapi jamani kuunfollow, mbona hazipungui? Mbona followers hawapungui? Bado wako wale wale. Hiyo nilikuwa sijaidaka hiyo. Kwa sababu kwamba mimi Mkenya, lakini naomba tusamee tu, tulipitiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa unadhani akiona hii comment atambao. Atambao manake nini? Huyu akasema pia kwamba hehehe, anasema kwamba hii ni picha tu, bado movie inakuja. Uzuri sisi wa Kenya bwana, we don't listen to bongo music. Huyu akasema pia kwamba and you are here listening and watching. Kwa sababu kwamba akasikilize Kaveve Kazoze. Anasema kwamba poor artist. Eti kasikilize Kaveve Kazoze. Niweza kwamba na upo unamfuatilia mnyama. Yakasa kwamba toa ujinga wako hapa. Kwa sababu kwamba ni nyimbo zetu kwamba ni nyimbo zetu. Anasema kwamba ziko top kwenye kila playlist. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii namba 1 Afrika, msanii kwamba anayetakiwa kuwa tajiri dunia nzima. Anasema kwamba analilia stage, msanii analilia kofia. Kama uliona wakina Willy Paul wadogo kwako, ulienda kupanda nao stage moja wa nini? Anasema kwamba shida ni elimu ndogo. Anasema kwamba poleni sana nyie. Okay. Yakasema pia kwamba King of Africa Diamond Platnumz, asante sana kwa upendo mkubwa uliotuonesha, appreciate you brother. Yakasema pia kwamba basi hapo Willy Paul akiona hivi ananuna huyo. Kwa sababu kwamba kwa taarifa kutoka Mombasa, kumbe Willy Paul bwana anaugua malaria, sio mzima kwa akili. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ako na umama na ushoga. Anasema that's why Pozze you are the best artist. Anasema we as Kenyan, anasema let's see all and follow Diamond Platnumz on every social media platforms. Anasema and let us not allow any Tanzanian artist to come and perform in Kenya anymore. Anasema kwamba let us not stream their music. Let's support Willy Paul cause yeye ndiyo Simba wa Afrika. Pozze to the world. Thank you for the electrifying show and fighting for us. Anasema we love you so much Kenya.
Sasa kwamba kazidiwa followers, views, likes. Anasema kwamba takataka Willy Paul, mtu mwenyewe ana comment 30. Diamond Platnumz forever, endelea kupeperusha bendera baba. Mwingine akaja akasema wala Willy Paul mwenyewe anajua na sisi wote tunajua Diamond ni mkubwa, wala Willy Paul hawezi kushindana na Diamond, lakini ni vizuri mkiendelea kumpea credit hiyo, haina shida Juma. Kwa sababu kwamba unampea credit ya bure Juma Lokole na hamuoni, nilidhani umesoma kumbe una akili. Ugenini unazidi kufanya wenye makubwa wanamjua sasa, wanamjua sai. Huyu jamani sijui ameandika Kiswahili gani hiki. MC Garabia akaja akasema kwamba anasema kwamba waki wamekechi sio by the way hapa alikuwa na maisha wa Kenya, sasa ameandika waki wamekechi sio kwamba Wakenya kitu imewaingia sio. Akasema kwamba unadhani akiona hii comment atambao, ana maana gani huyo? Au akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Eric Omondi asione hii comment aisee, maana MC Garabi hautokanyaga tena Kenya. H Baba akaja akasema kwamba we ni mtu na nusu, basi tu watu hawajiongezi, na wapa pole sana wanaopambana na wewe, na waonea huruma, waniulize mimi, hawajui wanapambana na kivuli chako. Je, ukijitokeza watafanyaje? Acheni kupambana na kivuli cha Diamond. Mkaanza kelele Diamond Platnumz akijitokeza utafyata. Naweza muona lion, usifyate, lakini kivuli chake kwamba anasema Diamond akijitokeza unafyata, unaweza muona lion, usifyate. Hiki kivuli chake pambaneni nacho mpaka mchoke. Jiandaeni na homa ya dunia. Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, balaa zito. Anasema kwamba la mwaka inshallah.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.